Kwamba Rais William Ruto hii leo anazuru kaunti ya Mombasa kuzindua ujenzi wa kiwanda cha gesi katika eneo la Dongo Kundu. Rais Ruto vilevile ameratibiwa kuzuru kiwanda cha samaki cha Liwatoni kinacholenga kuboresha uchumi wa bahari na maziwa. Francis Mtalaki, mtazamaji, anaungana mubashara kutoka Mombasa. Francis Mtalaki, ziara hii ya Rais Ruto inamaanisha nini kwa mpwani?
Bado naona watu wanaandika, andika tu, andika, kwa sababu siku ya leo ni sikukuu kwa kweli.
Na ziara hii ya Rais William Ruto inamaanisha kwamba wakazi wa maeneo haya ya pwani hususan katika kisiwa cha Mombasa huenda wakaona mabadiliko hususan baada ya ule mradi wa Dongo Kundu umekuwa ukisubiriwa sana, na sasa wawekezaji wanazidi tu kujitokeza ili kuanza ile kazi ya kuanza kuzindua miradi ambayo itakwenda kusaidia uchumi wa Mombasa, uchumi wa taifa.
Haya, asante sana. Tuangalie, tuangalie, tuangalie. Just write your expectation. Remember to write your name as well.
Na kulingana na makadirio na takwimu ambazo zimeweza kufikishwa na serikali ni kwamba eneo hili la Dongo Kundu ambapo hii leo mradi huu wa kiwanda cha gesi kutoka kampuni ya Taifa Gas ni kwamba utakwenda kutoa ajira, lakini kwa ujumla eneo hili la Dongo Kundu linakadiriwa kuweza kutoa nafasi za kazi moja kwa moja zaidi ya 10,000.
This is very important. Ili baada ya siku za usoni tukikuja tukasema tulipokuwa hapa siku ya leo. Haya, hebu tuangalie wa kwanza. Naona watoto wapate Samira Gas, fees zishuke bei. Haya, lakini sasa leo tunazungumzia Taifa Gas. Sasa tunaanza bei, tumeambiwa bei itakuwa ni ya chini, ili kila mmoja wetu ambaye kidogo amekuwa akihangaika
Baadhi ya viongozi tayari wameanza kufika. Nimeweza kuona baadhi ya mawaziri Salim Mvurya pamoja na magavana wa kaunti jirani kama vile kaunti ya Kwale wamewasili hapa, maanake mradi huu pia unakwenda kunufaisha kaunti mbalimbali ziliko katika eneo hili la pwani.
Taifa Gas. Haya, nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Kwenye simu tu pale, kwenye simu.
Lakini hapa nilipo nipo na seneta mteule kutoka kaunti hii ya Mombasa, Miraji Abdalla.
Kumbuka kuandika jina lako, andika jina lako. Haya, kazi kibao, bas, kazi kibao.
Labda tueleze katika mradi huu ambao unazinduliwa hii leo una manufaa yapi hususan kwa mkazi wa kaunti hii?
Haya, mwingine, mwingine yuko wapi? Kila kitu kiko mkononi mwako, kwenye simu, kwenye simu tu, kwenye simu.
Mwanzo wa manufaa, tunamshukuru Rais William Samoei Ruto kwa kuweza kuitimiza ndoto ya wakazi wa Pwani na Wakenya kwa jumla.
Haya, hebu tuangalie, tuangalie wengine.
Mradi wa Dongo Kundu Special Economic Zone ni mradi ambao uliimbwa wakati wa Moi, Kibaki, Uhuru, lakini tumefurahi kwamba serikali ya William Ruto imetupa kipaumbele sisi kama wapwani.
What are your expectations? If you're just joining us now, just go to menti.com. That's menti.com.
Kuna miradi mingi itakuwa katika hiki kipande cha ekari 3,000 hapa Likoni.
The code is 158692.
Na cha kufurahisha zaidi ni kwamba kuna wawekezaji 10 tayari wamejitokeza, ambao hii Taifa Gas leo ndo tumekuja kuifungua rasmi.
Haya, clean energy. Learn about Taifa Gas. Ajira kwa vijana. Hebu tuangalie.
Tuna faida nyingi tutazipata sisi kama wakazi wa hapa.
Twende chini, twende chini, twende chini tafadhali.
Changamoto ya kazi ya kwamba hatuna itaweza kuafikiwa katika kiwanda hichi kufunguliwa.
Twende chini. Haya, community empowerment.
Na pia habari njema kwa Wakenya ni kwamba bei ya gesi itaweza kushuka chini kwa sababu tumepata makampuni mingi yamekuja, na wakati wa competition kama hii tutaweza kupata bei kushuka chini ya gesi hapa nchini.
Since kiwanda kiko hapa, then nafasi za ajira tarajia ziwanufaishe vijana. Upande huo kidogo, kwa sababu ya runinga hapa kidogo tuna shida kidogo.
Atatoka hapa alafu ataelekea maeneo ya Liwatoni.
Hebu twende juu. Expecting the president to address the issue of unemployment amongst the youth and first priority to be given to them in Taifa Gas.
Pale Liwatoni manufaa ni yapi, na hususan katika masuala ya uvuvi ni yapi kama wale wavuvi wanaweza kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba samaki wanaotoka baharini wameweza kuwa wapato la juu na pia wameweza kupata mtaji zaidi?
Naam, hayo matarajio ni ya muhimu kabisa, kwa sababu sasa wale ambao wako hapa watajua watafahamu kwamba ndio kuna matarajio ya wakazi wa hapa.
Wakati wa vikao vyetu vya bottom up hapa Pwani tuliweza kumwambia Rais William Samoei Ruto ya kwamba imetosha ya kwamba sisi tunauza samaki peke yake.
Haya, hebu tuangalie nyingine. Since kiwanda kiko hapo, nimeshasoma kiko hapa, then nafasi za ajira hapo, vijana ilikuwa kupunguza kero la ukosefu wa ajira.
Tunataka kuuza samaki na bidhaa zile zinapatikana kwenye bahari yetu, tukiweza kukuza uchumi samawati hapa Pwani. Na inapoweza kupawa nguvu pale Liwatoni ni kumaanisha kwamba wavuvi wetu wamepawa trainings za kuweza kuvua zaidi na kupata hali zaidi.
Amina, Amina iko wapi? Amina iko wapi? Asante, makofi ya Amina. Asante sana. Hebu tuangalie nyingine. Aha, kina mama wapate ajira.
Na hapa katika eneo hili la Dongo Kundu, mojawapo ya matatizo ambayo wakazi watakueleza ni kwamba baadhi yao hawajapokea ile fidia kutoka kwa serikali.
Kina mama hoye! Kina mama hoye! Tunasema tafadhali matarajio yako yaandike, kwa sababu tukishamaliza hafla hii, haya matarajio yatapewa kina nani?
Miradi inaanza. Nyinyi kama viongozi, ni nini mnafanya kuhakikisha kwamba zile lalama ambazo zinatoka ama zile chuchu kidogo kidogo zimeweza kutatuliwa kabla ya mradi huu kung'oa nanga rasmi?
Kina nani? Taifa Gas.
Kwa kweli sisi kama viongozi tumeweza kushirikiana na tumekuwa hapa na commission ya land, tumekuwa hapa hata juzi tulikuwa na Waziri Moses Kuria na watu ndio pesa watu hawajakubaliana kile kima kilichowekwa kwa ekari.
Alafu watasoma watajua haya ndio matarajio yenu, lakini msipoandika. Haya, tuendelee. Since kiwanda job creation, clean energy, affordable gas with efficiency from Uncle Logistics.
Tungependa kumuomba waziri wetu Moses Kuria, hawa watu wetu wamepata shida kwa muda mrefu.
Kuna jamaa ambaye akanieleza hapa na kwa miti nzima, lakini kwa sababu
Kwa hivyo kwa ekari kumpa mtu shilingi 65,000 ni pesa ndogo. Waende wa review hizi pesa ili watu wetu pia waridhike na huu mradi.
Asante. Pia kuna baadhi ya wakazi, wewe kama mkazi umefika hapa, labda ni matarajio yapi, manufaa yapi
ama vipi kina mama, hapa watoto wetu watakuja
mradi huu wa Dongo Kundu Special Economic Zone?
Haya, tuendelee. Value chain addition, downstream and empowerment to the local huku Kwale, waache makaa kabisa.
Mradi wa Dongo Kundu naona utatufaidi, manake sisi ilikuwa hatuna kazi, na naona huu mradi utatufaidi tupate kazi, na vijana wengi ilikuwa kazi yao ni kuzunguka zunguka tu, wanakaa mtaani, lakini najua hivi sasa tutapata kazi, tufanye kazi na tutapata maendeleo kwa huu mradi.
Business expansion company coupled with cheap gas supply, kazi kwa vijana ziko nyingi sana.
Hili swala la fidia, make kuna baadhi yenu bado hawajaweza kulipa fidia, mngetaka nini kutoka kwa serikali kama mkazi?
Tafadhali hayo matarajio endelee. Haya, hebu niwapigie hadithi presentation.
Sisi fidia bado hatujajua tutalipwa vipi, manake kufikia sasa tunajua tumehesabiwa mashamba, miti yetu imehesabiwa, tumepigwa picha na nyumba zetu, lakini mpaka sasa hatujajua tutalipwa vipi, na tunaona mradi unaanza, lakini hatujajua tutalipwa namna gani.
Hebu niwapigie hadithi moja hapa ambayo ni hadithi moja, sauti kidogo, ni hadithi moja ilipigiwa na mwalimu fulani, na ni hadithi ambayo labda mnaifahamu.
Rais ungetaka aseme nini akifika hapa?
Tazameni tafadhali, kila mtu atazame.
Mimi ningependa rais akifika hapa tuangalilie, tujue kwanza tukitolewa hapa tunawekwa wapi, na kama hizo plot tunazokatiwa tutakatiwa kiasi gani, maana hatujajua tutakatiwa plot kiasi gani.
Watu sita wameketi, chakula kiko yao, lakini chakula kiko mbali nao, lakini wana vijiko virefu, vijiko virefu.
Asante. Tukimalizia na wewe kama mkazi, tueleze majina yako, alafu wewe matarajio yako kuhusiana na swala hili la mradi wa Special Economic Zone, matarajio yako ni yapi?
Sasa kila mmoja wao anajaribu kujilisha mwenyewe, yajaribu kujilisha, lakini kijiko ni kidogo.
Wakati huu tulipo hapa tunashukuru kwamba mmekuja hapa, lakini mtatusaidia kwa kuwa sisi wenyewe hatujui tutalipwa pesa ngapi kwa hii ekari.
Akishapata chakula hawezi kukileta kile chakula mdomoni.
Na pia rais wakati amekuja hapa pia atatusaidia pia tujue kwamba tutalipwa pesa ngapi kwa hii ekari, kwa sababu sisi wenyewe tutapata hii pesa na haitatusaidia lolote.
Mwenzake akimuona mwenzake amepata chakula anampiga, wivu unaingia, wanaanza kupigana, wanaanza kupigana, wanatukanana. Haya, sasa nani atakula basi? Wakaendelea hivyo hadi mmoja wao akahakikisha, hebu ngoja nikitumia kijiko changu kumlisha yule mwenzangu ambaye yuko mbali,
Asante sana. Naam, ni baadhi ya wakazi katika eneo hili la Likoni, eneo bunge hili ambapo mradi huu utakuwa unachukua ekari 3,000 za sehemu hii kuweza kutekelezwa na serikali ya William Ruto, kwamba wanasema kwamba tayari hiki ni kionjo, hawa ni baadhi tu ya wawekezaji, lakini kilio kikuu kwa wakazi wa eneo hili la Likoni ni kwamba wanahitaji mwelekeo kuhusiana na ile fidia ambayo serikali wameweza kutoa ya shilingi 65,000, na iwapo uko na ekari kama ni ekari 5 basi utapelekwa mahala pengine.
yeye atapata nguvu, na akipata nguvu atafanya nini? Atachukua kijiko chake naye atanifanya nini? Atanilisha. Basi hivyo wakaweza kulishana moja kwa moja kwa moja kwa moja. Afrika Mashariki oye, kwa sababu twalishana, hatupigani, hatuoneani wivu, tunasema twalishana.
Kwao wanahisi kwamba si sawa, wanahitaji mazungumzo zaidi ili swala hili la fidia liweze kutatuliwa na miradi kama hii iweze kuendelea katika sehemu hii ya Dongo Kundu. Kwa hivyo kwa sasa Lulu, tunasubiri kwamba wakati wote rais atakaweza kufika, maanake nimeweza kuona mawaziri wanawasili, viongozi wakuu wanawasili. Kwa hivyo wakati wote rais ambaye ameratibiwa kuweza kuwasili katika mida ya saa 5 aweze kufika hapa na kuzindua mradi huu wa ujenzi wa kiwanda hiki, alafu atakapokamilisha atakuwa anavuka upande wa kisiwani kuweza kuzuru ule mradi wa kiwanda cha samaki cha Liwatoni. Kumbuka ni kikuu zaidi katika masuala ya uchumi wa bahari, wavuvi pale ndio watakuwa wanapeleka samaki zao ziweze kufanyia ukarabati, kama zitakuwa zimezidi soko la nchi humu nchini, basi kuweza kusafirishwa katika mataifa ya ughaibuni, ili Kenya pia iweze kuingia katika soko la masuala ya kuuza samaki katika mataifa mengine.
Matarajio yako ni yapi? Hebu tuangalie hayo matarajio tena, nikiwakaribisha Kayamba Afrika. Matarajio yako ni yapi? Nipe matarajio menti tafadhali. Haya, nipe menti tafadhali. Bwana Bernard, nipe menti, nipe menti.
Lulu.
Shukran sana Francis Mtalaki kutoka Mombasa. Ma kwa hakika mtazamaji, ni taarifa ya kutia mpwani ama ni taarifa.